Nipende pia kutumia nafasi hii kuwataka wananchi wetu wa wilaya Mpanda kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu wa Uviko 19 ambao tayari mkuu wetu wa mkoa ameshatuambia upo katika mkoa wetu wa Katavi na upo katika manispaa yetu ya Mpanda. Kwa hiyo niwatake watu kuchukua tahadhari kwenye mikusanyiko, wavae barakoa, wanawe maji tiririka na sabuni, lakini pia wakae umbali wa mita 1 pale ambapo kunabidi kuwa na mkusanyiko, na kama hakuna umuhimu wa mkusanyiko basi hakuna haja ya kukusanyika. Na hata pale kutakapotakiwa kuwa na mkusanyiko, mkuu wetu wa mkoa ameshaelekeza kwamba maombi yote ya mikusanyiko lazima yapitie kwa mkuu wetu wa mkoa aweze kuyaidhinisha. Lakini pia sasa hivi tuna chanjo ambayo ipo katika wilaya yetu ya Mpanda, manispaa ya Mpanda, na tunaona wananchi wanaendelea kujitokeza kwa kiasi kikubwa kupata zile chanjo bila kujali umri. Kuanzia miaka 18 kwa kiasi kikubwa wanajitokeza sana manispaa ya Mpanda. Lakini kwa upande wa halmashauri ya Nsimbo nako pia kuna chanjo na wananchi wamekuwa wakiendelea kujitokeza. Nitoe rai kwao wajitokeze wachanje. Chanjo ni salama, imeshathibitishwa na mamlaka husika. Mheshimiwa Rais tayari kishatuonyesha njia, kwa ni watake wananchi wa wilaya ya Mpanda kujitokeza kwa wingi kupata chanjo. Chanjo itatusaidia sana kupunguza kiwango cha maambukizi, na hii hata tunaona kwenye nchi ambazo tayari wameshachanja kwa kiasi kikubwa kiwango cha maambukizi kimepungua. Na tumepokea maelekezo kwa mkuu wa mkoa, hatutamvumilia yoyote ambaye atakuwa anapotosha kuhusu chanjo.